Kwa sasa wacha nikamkaribishe bwana chifu ili akaweze kuja kunena mawili matatu, alafu zidi kusonga mbele. Karibu sana. Mnajua ile makofi ya kumkaribisha moja, mbili, si ndio? Mnajua yale, si ndio? Haya, kuna funga, fungua, si ndio? Atwende moja, tumkaribishe bwana chifu. Moja, mbili, tatu, funga, fungua.
Haya, asante sana ndugu yangu, mgeni wetu wa heshima, dadangu Annet, wazee, wananchi wa Mzongoloni na washikadau tofauti tofauti, habari ya asubuhi. Mimi langu ni kuwakaribisha kwanza, nataka niwakaribishe hapa Mzongoloni Kibarani sub location katika hafla hii ambayo dada yetu Annet ameweza kuleta initiative ya kupanda minazi. Nataka niwakaribishe, nitarudi ninene moja ama mbili baadaye, lakini kwa sababu nimepewa nafasi nakaribisha tu kwanza, alafu nitarudi, lakini nionene mawili matatu ndio tuweze kumkaribisha rasmi dada yetu Annet atuambie lengo lake na shabaha na kuletea minazi atakala na mangine atafambira ili kuonekana hii safari ambayo yuko nayo tunaweza kushirikiana naye. So karibuni sana. Mwendeshaji ratiba, nataka uchukue kipopoli hiki uweze ku-identify kama wawili watatu wazee na kama na kijana aweze kuongea mbele yetu asikie, alafu nitarudi tena kwa yale ya kiserikali. Asante.
Mpigeni makofi chifu wetu jamani. Mpigeni makofi chifu, anaweza hawezi? Chifu anaweza hawezi?
Ndamuyira kwa jagi yake jagi peke yake.
Chifu ni fire si fire? Ni
Anaenda chukua.
Eh, mwambie huyo mama atakupa.
noma si noma? Ni ngangari si ngangari? Haya, kwa sasa wacha nikaweze kukaribisha kijana yoyote ili akaweze kuzungumza kwa niaba ya vijana. Kijana yoyote ajitokeze jamani. Vijana yote kijana yote jamani aje azungumze kwa naona kakangu pale, asante sana. Kampigeni makofi jamani wakati anapowasili.
Njoo, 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 njoo.
Mpigeni makofi. Kijana mwepesi jamani, kijana mwepesi.
Njoo ongee kwa niaba ya vijana. Ha? Ongee kwa sababu ya vijana amba.
Asante sana.
Ni
Karibu sana.
Wakazi wa Kibarani, habari zenu? Kwa jina yangu naitwa Benjamin Sikla, ni mkazi wa Rojorojo pale. Nimekuja kwa ajili ya hii hafla ya kugawanya minazi. Na zaidi ni huyu mama yetu Annet ambaye ametuletea huu mradi wa minazi, basi tukaweze kumuunga mkono kwa sababu hii ni chanzo, hajapata kiti, ina maana akishapata mambo yatakuwa. Siongei sana.
Mpigeni makofi kijana jamani. Kijana ameweza hajaweza? Kijana ni noma si noma? Kijana ni ngangari si ngangari? Ni fire si fire? Haya, wacha tuendelee sasa kwa wazee. Wazee, wazee. Haya, mzee yote bila shaka aje hapa anene kwa niaba ya wazee wenzake. Mzee yote, nikisema mzee inamaanisha wa kiume. Haya, yuko wapi? Haya, karibu sana, mpigeni makofi jamani.
Hamjambo, kwa majina naitwa Douglas Muria. Mimi ni chairman wa Kibarani Settlement Scheme Verification Committee. Kusema kweli, Madam Annet, hili umeliolileta wewe ndiyo mwanzo tunakujua na unaleta mradi wa maana sana. Hiyo ni tiki nyingine ka. Kwa hivyo mimi hata sitaki kuongea mengi saa hii, tunataka kukusikiza wewe utuambie umekuja kutuambia nini, halafu baadaye tuko nalo la kukuzawadia. Asante.
Mpigeni makofi mzee wetu jamani. Mzee ameweza hajaweza? Mzee ni fire si fire? Mzee ni noma si noma? Asante sana mzee wetu wa nguvu. Haya, unajua panapo wazee lazima kuwe na mama, si ndio? Wacha sasa tukampate mama. Mama yuko, mama yote ngangari kinoma? Yuko mama yote ngangari kinoma? Azungumze kwa niaba ya mama wenzake. Haya, wamama jamani, wamama wamama, hebu mpe nyimbo kidogo, mpe nyimbo, mpe nyimbo kidogo tena.
Twende wewe.
Kamata jembe na panga, twende shamba.
Baba, tukapande minazi wewe.
Hata wewe mwanangu, amka kumekucha, kwani hizi ndizo saa za kwenda shule.
Kumekucha wewe. Shikilia kidogo, shikilia. Pita miraho kabisa. Karibu sana mami.
Habari zenu wana Mdzongoloni. Mimi nashukuru Mungu kwa haya masaa na huu muda ambao nimechukua kutoka kule Mchibu mpaka mahali hapa. Ni kwa ajili ya mama yetu Annet hapa mbele. Mwaka ujao anataka kinyang'anyiro cha UMCA. Sasa ameanza na mwamko mpya. Waliopo hapo ndani na ambao hawajaingia hawajatuonyesha maendeleo kama haya ya leo, lakini kwa ajili ya yeye yuko na hekima ya Mwenyezi Mungu na anataka kuweka manufaa nchi hii ya Kibarani Ward, ndio maana ametuletea minazi hii siku ya leo. Wacha mama Annet tumuangalie mwenendo wake, na kama ataendelea hivi hivi tutamweka mbele za Mungu na Mungu atamchagua kwa ajili ya jina lake. Si kwa uwezo wetu sisi, si kwa akili zetu sisi mama Annet, lakini Mungu ndo anajua. Anajua ni nani atakayekaa kwa kiti, anajua ni nani ambaye hatapata hichi kiti. Lakini kwa sababu wewe uko na Mungu, unajua Mungu yuko mbele yako. Acha tukushukuru kwa ajili ya hayo yote. Tunashukuru kwa msaada ambao umetuletea, si mbaya. Hayo ni maisha ya leo na hata ya kesho. Mnazi utaendelea, sisi tutakuwa tumeondoka, lakini wajukuu na vitukuu watafanya nini? Watarithi. Wacha tukushukuru kwa ajili ya hayo.
Haya, mama ameweza hawezi? Huyu naye nataka aongee kwa niaba ya watoto. Haya, asante sana mami, Mungu akubariki sana. Labda kuna mama mwingine. Karibu sana mama, karibu sana. Mpigieni makofi, mpigieni makofi. Hebu mpe nyimbo kidogo.
Tujenge taifa.
Hebu cheza kidogo mama.
Kumekucha, amka twende shamba, jiepushe na uvivu, tujenge taifa.
Twende wewe. Wewe.
Kumekucha, amka uende shule, elimu ndiyo msingi.
Haya, karibu sana.
Habari zetu. Mimi naitwa Joyce. Nasikia kumshukuru Mungu tu kwa sababu ya hii siku ambayo Bwana ameifanya. Naamini sote tuko hapa ni kwa ajili ya mama yetu Annet. Kuna wale ambao walikuwa wanafanya kusikia, lakini leo tumemwona. Na nataka nimshukuru Annet kwa sababu ya hiyo chanzo ambacho ameanza na sisi, yaani ameanza kwa staili yake, si mnaona wamama? Sasa nataka kusema hivi, wamama tuchangamke, kwa sababu huu muda tumekuwa tunaongozwa na wababa, lakini kulikuwa kuna mambo hayaendi vizuri.
Mwingine yuko mama mwingine yuko, hebu aje nimuone. Malenga mimi namuita, hebu njoo mama yangu, uzungumze kidogo mbele ya mama Aneti. Mama Annet Kadzenga kiongozi Kibarani. Malenga anaweza hawezi? Malenga anaweza hawezi? Haya, mama mmoja aje hapa, mama mmoja aje hapa, eh? Mama mmoja karibu sana mama.
Habari zenu, habari zenu tena. Kina mama hai, kina mama hai. Mama Annet waweza ama hawezi? Mama Annet waweza ama hawezi? Huu ni mwanzo mpya, mama amekuja na mwamko mpya. Ni kweli ama si kweli? Huyu mama yaweza ama hawezi? Wangapi wanasema huyu mama anaweza? Mama Annet, karibu.
Mama Aneti anaweza? Hebu nipe hicho kibao. Mama Aneti anaweza ama hawezi? Mama Aneti anaweza ama hawezi? Haya.